Kutokana na azimio la mkutano wa kwanza wa TANU uliofanyika tarehe 7 mwezi wa 7 1954 na kuwachagua wajumbe waende kuwaelezea wananchi katika mikoa yote ya wakati ule. Wakati huo TANU ilikuwa inaendesha shule zake za msingi 233 zenye idadi ya wanafunzi 15,000. Shule hizi zilianzishwa na TANU kutokana na mfumo mbaya wa elimu uliokuwa ikitolewa na serikali ya wakoloni wa Kiingereza.
Ili tuendelee kuwa sawasawa, niwaombe wawakilishi wa serikali wa chama ndani ya serikali, yaani wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na waheshimiwa madiwani pamoja na wabunge, wanazo kazi maalumu ambazo sisi tuliwatuma kwenda kuzitekeleza kwa wananchi. Tuhakikishe kwamba chama kinawasimamia kuhakikisha kuwa viongozi hawa kila mtu anatekeleza wajibu wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wazazi wilaya ya Uyui Shafin Mamlo Suma ametusaidia kwenye jengo la mama na mtoto kwa maana ya wodi ya kuzalia kina mama shilingi milioni 1, lakini amekwenda ametuchangia kwenye nyumba ya mwalimu kwa ajili ya ukamilishaji wa ile nyumba ametuchangia shilingi 500,000. Alafu amekwenda zaidi kwa vijana ambao zipo timu mbili pale zinacheza mpira. Mshindi wa kwanza ametuchangia shilingi 100,000 na mshindi wa pili ataenda kupata shilingi 50,000. Tunamshukuru kwa hatua hizo zote alizozifanya na Mwenyezi Mungu aendelee kumuona katika maisha yake yote.
Nilipopita kwenye nyumba inayojengwa ya mwalimu, nataka hapo niwapongeze kwa sababu nguvu kubwa sana imetumika ya wananchi mpaka mmefikia hatua ya kupiga bati kwenye nyumba ya mwalimu. Mimi kama mwenyekiti nichangie shilingi 500,000. Lakini nilipopita kwenye zahanati nilionyeshwa msingi umejengwa na umejengwa kwa asilimia kwa nguvu zote za wananchi, lakini kwa sababu imenigusa na najua adha kina mama wanazozipata wakiwa wameenda zahanati, hasa kipindi cha kujifungua, ni shida kubwa sana, wanapitia mitihani mingi, na Mungu kwa kweli huwa anaangalia uwezo wao na uvumilivu wao, kwa sababu ni mitihani ya Mungu. Lakini hawana chumba. Wananchi mmejitahidi, mmejitolea, mmefika hapo mlipofika, lakini bado inahitaji nguvu ya ziada, na mimi nitawachangia milioni 1.
Matumizi ya simu janja. Watoto walio wengi wanakuwa na uhuru wa kutumia simu mpaka nyakati za usiku ama bila wazazi kujua katika simu watoto wanaangalia vitu gani, au nyakati za usiku wanaangalia vipindi inawezekana katika televisheni ambavyo sio sahihi kwa watoto wadogo. Lakini pia majumbani tumekuwa tunaachia majukumu haya ya ulezi kwa wadada wa kazi na sisi wazazi tukiwa tumejisahau, na matokeo yake watoto wanaharibikiwa pasipo sisi wazazi kutambua. Tunakuja kushtuka mahala ambapo tayari mtoto amekwisha haribikiwa. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wazazi wote, turudi nyuma na kutambua kwamba tumekosea mahala gani, ili tuweze kurekebisha watoto wetu, tuwe na taifa zuri.